Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, karibu sana kwenye Stories za Town kupitia Global TV Online, sehemu pekee ambayo unapata info pamoja na mastori yote ya kiburudani ambayo yana trend ndani na nje ya nchi. Mimi naitwa Isri Mohamed, lakini kabla sijakwambia ni kitu gani nimekuandalia leo kwenye Stories za Town, nikusanue kuhusiana na Vodacom. Nimeshakwambia mara nyingi sana kwamba ni marufuku kuangalia video mtandaoni au unaangalia movie alafu inakuwa inazingua zingua, ina scratch scratch. Hiyo yote ni kwa sababu unatumia mtandao ambao hauko vizuri. So make sure you got your Vodacom line 4G ili uweze kuenjoy kucheck movie kwenye mtandao na kuiangalia Stories za Town kama hivi. Ebana, issue kubwa ambayo imetrend leo kwenye social networks, Instagram huko ni kuhusiana na Kifesi, yule mpiga picha wa Diamond Platnumz, kuamua kuacha kazi na kutangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Kifesi utakutana na waraka mzito sana pale ambao unaelezea jinsi ambavyo yeye ameamua kuacha kazi na kuanza rasmi kumtumikia Mwenyezi Mungu. Yeah, it's a good thing, lakini mbona kama imekuwa ghafla hivi? Kupitia Stories za Town nitakusomea ujumbe wa Kifesi, japo ni mrefu sana lakini nitajitahidi nikusomee wote mwanzo mpaka mwisho. Kifesi kwanza ameposti picha hivi imeandikwa "I quit the job, I love to pursue my dream life." Na ujumbe wake alianza kwa kuandika kwamba leo ikiwa ni siku takatifu na siku ya ibada kwangu, ni siku niloamua kufanya maamuzi yatakayobadili maisha yangu. Nimeamua rasmi kuacha kazi kama mpiga picha wa Diamond na mwajiriwa wa WCB. Well, it's insane to be living a stable job you love, but that's the reality for me. Naacha kazi kwa mtu aliye zaidi ya rafiki yangu. Naacha kazi ambayo ni ndoto ya vijana wengi out there, but to me, I see miaka yangu 4-5 ya kufanya kazi hapa inatosha. Nimeamua kufuata moyo wangu. Ni uamuzi nilokuwa nao karibu mwaka sasa, but kama ilivyo kwa waajiriwa wengi, it's so hard kufanya maamuzi ya kuacha kazi, but in order to grow we need to make change. Naacha kazi to pursue my dreams life, ikiwamo kujiajiri. Naacha kazi ili nipate muda mwingi wa kuwa flexible, nitumie muda wangu mwingi ku unleash my potential for excellence. Reason ya mwisho na kubwa zaidi kwangu, naacha hii kazi ili niwe karibu zaidi na Mungu. Kwa imani yangu kama Mkristo, nilikuwa nafanya kazi katika lifestyle ya mazingira yasiyompendeza Mungu. Ni swala ambalo limekuwa likinikosesha amani kwa miaka yote. Sawa, napata pesa, umaarufu pia, but vyote hivyo sio kitu endapo simpendezi Mungu. At the end we need to choose God over everything. Sifa, umaarufu na fahari yote ya dunia vitanisaidia nini endapo nitaukosa ufalme wa Mungu? Nimeamua kudrop kila kitu. I just want to be happy, do my works, live my life and have time with God. Ukimchagua Mungu hata hivi vingine atakuongezea. Najua kutakuwa na changamoto nyingi, ups and down, but Mungu ataniongoza. He knew me before I was born. Aliniahidi ukimchagua yeye, he will be open the door, atakufanya kuwa kichwa na sio mkia. Mwisho, ningependa kushukuru familia yote ya WCB kwa kuwa nami for all these years. Was great working with you, but zaidi ninamshukuru Diamond kwa muda wote nilofanya naye kazi since chini mpaka sasa. Nimefanya kazi kwa mapenzi, bidii na uaminifu mkubwa kwangu. Nimefanya kazi kwa mapenzi, bidii na uaminifu mkubwa. Kwangu haukuwa bosi bali ni rafiki, na nilikuwa rafiki wa kweli kwako. I will always appreciate mchango wako kwenye career yangu. Tusameheane pale tulipowahi kukoseana. We are just human. Tuna mapungufu, tunakosea, hatutakuwa pamoja kikazi, but nina imani tutaendelea kuwa marafiki. God bless you. Uzidi kufika unapoenda kufika. God bless you. Uzidi kufika unapopenda kufika. God bless me. God bless my next. Huo ndio ujumbe ambao Kifesi ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akijaribu kuelezea namna ambavyo aliishi vizuri na familia ya WCB, lakini leo imembidi kuachia ngazi au kuachia kazi ili aweze kuendelea na maisha mengine. Baada ya Kifesi kuposti ujumbe huu kwenye ukurasa wake wa Instagram, mashabiki kama unavyojua wakamshukia pale chini kwamba oh, haujaacha kazi mwenyewe kwa kupenda, maybe umefukuzwa na Diamond, umefukuzwa na uongozi wa WCB kutokana na ujumbe ambao Kifesi juzi kati alimwandikia Diamond wa kuhusu kuachana na Zari. So hiyo ndio story ambayo imemake headlines sana kunako social networks, especially Instagram.
Kama haujafanikiwa bado kuona ujumbe wa Kifesi, make sure unapita kwenye Instagram account yetu ambayo tunatumia Global Publishers. Utakuta nimeshakuwekea pale ujumbe wake mwanzo mpaka mwisho uweze kuusoma vizuri zaidi, na pia usisahau kudrop your comment hapa chini, then mimi nitaruka nayo next time kwenye Story za Town. Mpaka kufikia hapa nikwambie tu sina la ziada, nilikuwa kazi yangu ni kukusogezea karibu story ambazo zinatokea na zina happen ili na wewe usipitwe, na ndo maana Story za Town ya Global TV Online ipo on air kila siku. Mimi naitwa Isri Mohamed, nikukumbushe tu kuhusiana na Vodacom ambao wanakwambia ukipata line yako ya 4G maisha yanakuwa mepesi sana, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kuangalia video YouTube, kucheki Story za Town na vitu vingine kama hivyo bila kukwama kwama. Let me wish a good days to you guys.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.